Ndugu yetu, rafiki katika kila eneo, kwamba amelala hapa na leo ni sherehe yake ya mwisho. Naomba kila mmoja umpigie Mungu makofi kwa ajili ya maisha yake yote yaliyokuwepo duniani. Ni huzuni kwa sababu hatutamuona, lakini yeye mwenyewe ungejaliwa kumuona, hana huzuni tulionayo, ana furaha ya kuyashinda maisha ya ulimwengu huu. Niseme Mungu awatie nguvu watoto wa dada yetu, Mungu awape neema. Maisha bado yanaendelea na Mungu atasimama na nyinyi. Mungu atasimama na familia yenu. Ndugu na jamaa, nitoe pole, Mungu atie nguvu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa dini. Naibu Mufti, Mungu akubariki. Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa kiserikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Mungu akubariki, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mungu akubariki. Mkuu wa Wilaya wa Temeke, Mungu akubariki. Niseme wote ambao ni wahusika katika msiba huu na wale waliojiunga hata kwenye vyombo vya habari, Mungu akubariki. Kuja au kujiunga kwa ajili ya ndugu yako uliyekuwa unamfahamu, unamjua, ni jambo la baraka sana. Mwanadamu ana sherehe tatu duniani. Sherehe ya kwanza ni ya kuzaliwa, na huwezi kukwepa. Mwanadamu yoyote lazima azaliwe, hauwezi kutokea tu. Na hii sherehe ya kuzaliwa, wengine inakuwa ni sherehe kubwa, na wengine anazaliwa tu mahali ambapo hapajulikani, lakini mwisho wake, au mwanadamu yoyote, hatuangalii kuzaliwa kwake, tunaangalia mwisho wake anamaliza vipi. Kuzaliwa, kila mtu anazaliwa. Kuoa au kuolewa, unaweza ukaikwepa hiyo sherehe kama ukitaka, lakini kufa ni ngumu sana kukwepa. Kila mwanadamu ambaye anaishi duniani lazima ataonja mauti na lazima aondoke duniani, na hili tunapaswa kukubali, tuwe sisi ni rafiki, ni ndugu, ni watoto, ni wachungaji. Maana mwingine anaweza kashangaa kwa nini bulldozer yuko hapa. Huyu aliyelala hapa ni mmoja wa watu ambao nimewachunga na alijiunganisha vizuri na madhabahu ya Mungu katika siku zake za uhai. Dada Grace hakuacha kila wala asipoonekana kanisani kunitumia ujumbe. Baada ya siku kadhaa ananiambia, baba yangu nipo, nilikuwa na hili na hili, lakini Jumapili nitakuwepo. Na mimi siku ya leo nilipopata taarifa za kulala kwake, siku hiyo hiyo nilituma wachungaji wangu pale na watu wangu kusimama pamoja na familia. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuko pamoja. Nilikuwa niko safari nikapata taarifa, lakini tunao wachungaji ambao wako makini kufuatilia kila kitu kinachoendelea. Na leo hii tunamlaza kwa heshima dada yetu Grace. Mungu awabariki waajiri wake, Mungu awabariki wasanii wenzake, Mungu awabariki watu wote, viongozi mbalimbali waliohusika kwa namna moja au nyingine kufanikisha kumlaza vyema dada yetu Grace katika jina la Yesu. Kabla sijaenda kuhubiri, nini tunajifunza juu ya dada yetu Grace? Ukitaka kujua mtu, unatakiwa kuangalia siku yake ya kuondoka duniani. Maana ukiondoka, kila mtu anaonyesha sura yake. Kila mtu anaweza Anajua hautakuwepo tena. Anaweza asije hata kwenye msiba, anaweza asihusike, lakini ukiona mtu mpaka amelala, yani ameondoka duniani na watu wamekusanyika namna hii, viongozi wako hapa, watu wa namna yake wako hapa, ni lazima tujue na tupongeze maisha yake kwamba alikuwa ni mtu wa watu na ni mtu aliyejiunganisha. Na moja ya kitu tunachojifunza kwa dada yetu Grace, unapoona watu wa kiroho tuko hapa, unaona watu waliokuwa katika tasnia yake wako hapa, jua alijua kutengeneza maisha yake ya kimwili na maisha yake ya kiroho. Unapokuwepo duniani, tengeneza mtandao wa kimwili, tengeneza mtandao wa kiroho. Watu wengi wanajisahau. Ukiwa duniani una mafanikio kidogo, umejulikana kidogo kama dada yetu, kwa sehemu kubwa kila mtu anaweza kawa na ubinadamu wa kujisahau, lakini Grace hakujisahau kutengeneza mtandao wake wa kiroho. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Grace. Mimi ninajua katika mambo ya kiroho Grace alijitoa namna gani. Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani. Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na wewe baba, nimepitia changamoto fulani, lakini Jumapili nitakuwepo. Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza maisha yake na mtandao wa kiroho. Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa, lakini kiroho alikuwa na watu, ndio maana tuko hapa. Kazi ya Grace imekwisha. Tunapokuwa hapa hatuji kwa ajili ya Grace tu. Tunapokuwa hapa tunakuja kujifunza nini ufanye unapokuwa duniani, nini utengeneze unapokuwa duniani, kwa sababu kila binadamu lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama una ufahamu vizuri, lazima ujue kuna siku utaondoka, na ukijua kuna siku utaondoka, utatengeneza mahusiano na watu vizuri na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, kama ni Grace alijua mahali pa kutengeneza uhusiano wake kiroho, kwa sababu kiroho unaweza kutengeneza uhusiano kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumzia viongozi wa roho katika eneo la nuru au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho lakini kwenye giza. Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho kwenye upande wa nuru. Lazima ujue unatengeneza mtandao wako wa kiroho kwenye upande wa giza au kwenye upande wa nuru. Na ndio maana mtu yoyote anayelala mauti lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja utaondoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana duniani, alikuwa amejulikana duniani, na hii inatufundisha kitu kizuri sana. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa. Sasa sisemi kwamba ukiwa tajiri wewe unaenda motoni, hapana. Hii tutaelewa katika maandiko. Biblia inasema alikuwa tajiri sana duniani, Lakini maskini mmoja anaitwa Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri. Alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa naye anakula. Na huyu anaitwa maskini Lazaro. Umaskini sio sifa nzuri. Umaskini sio sifa njema. Na umaskini haina maana ukiwa maskini ndio sifa ya kwenda mbinguni au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani. Tusipojifunza haya katika siku ya msiba na siku ya kumwaga mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tumekosea. Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha.
Amen.
Maandiko yanasema huyu tajiri waweza kusoma mara moja, Pastor Baraka.
Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19.
Ndiyo.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote.
Akasema tajiri
Bongo Trendy TV.